Katika Suratu Nisa aya nambari 34, msikilize Allah subhanahu wa ta'ala anavyowazungumzia wanawake wema. Sikiliza Allah anavyozungumzia sifa ya wanawake wema katika sura ya 4 An-Nisa aya nambari 34. Allah anasema fasalihatu qanitatun hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah. Na wanawake wema wapi hao ya Rab? Qanitatun, ni watiifu kwa waume zao. Mke asiyemtii mume huyo sio mwanamke mwema. Fasalihatu, na wanawake wema, qanitatun, ni watiifu kwa waume zao, hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allahu, wanajisitiri, wanajihifadhi, wanajilinda hata katika usiri. Waume zao pindi wanapokuwa hawapo, wanajihifadhi, wanajisitiri, wanajilinda na hawachepuki. Wanawake wengi wa mjini hapa isipokuwa wachache, ukishamwaga tu kwamba unaondoka na ameona dalili za safari na begi na kila kitu, atakuachia mabusu mengi sana, baby, Mungu akutangulie, utafanikiwa. Mnafiki mtupu. Ukishapanda kwenye gari kuna baby mwingine zaidi ya baby wa baby. Baby lishaondoka, lishaondoka tena, lijitu hilo lishaondoka, njoo tu. Ah, baby, si usubiri apende ndege kwanza. Wewe njoo tu, hawezi kurudi. Anaweza kusahau kitu ya amna, wewe njoo tu tule raha zetu bwana. Katika Suratu Nisai aya nambari 34 Allah anasema sifa za wanawake wema, qanitatun, kwanza ni watiifu kwa ume zao, hafidhatun lilghaibi, wanajisitiri hata katika usiri. Pindi mume anapokuwa hayupo wanajisitiri pia, hawatoki nje ya ndoa, hawamcheat mume wao, hawachepuki. Kwa nini? Bima hafidha Allah, kwa sababu Allah ndiye aliyeamrisha ajihifadhi katika uwepo wa mume wake na hata anapokuwa hayupo.